حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أرسله الله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا. عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل، واعلموا قد فاز المتقون. يقول الله سبحانه وتعالى وهو أصدق القائلين، وبقوله يهتدي المهتدون. بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. ويقول أيضا جل جلاله وجل ثناؤه وجل كبرياؤه وعظمه، يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا. وقال إن للمتقين مفازا. عباد الله، baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, wa huwa ahlu taqwa wa ahlu al-maghfira, na kumtakia sala na salamu kipenzi chetu mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Ninachukua fursa ya mwanzo kabisa, fursa adhim adim maalum muhimu katika jambo kubwa kabisa kuihusia nafsi yangu iliyokuwa dhaifu, iliyojaa mapungufu katika sala zima la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, lakini pia kuzihusia nafsi zenu katika sala zima la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Fahamuni enyi vipenzi vyangu kwa ajili ya Allah, eleweni enyi waja wa Allah subhanahu wa ta'ala kwamba mwanadamu na kiumbe mwingine ambaye ni jini akitaka salama katika maisha yake ya dunia na maisha yake ya akhera, ni lazima avae vazi la uchamungu, ni lazima ajivishe vazi la uchamungu katika maisha yake ya dunia. Idha almar'u lam yalbas thiyaban min at-tuqa, akiwa mwanadamu hatakuwa tayari kujivalisha vazi la uchamungu, yataqallabu uryanan wa law kana kasiya, yataqallabu uryanan wa in kana kasiya, Anatembea akiwa yuko uchi, hata kama akiwa amevaa vazi. Anakuwa uchi katika maneno yake, anakuwa uchi katika matendo yake, anakuwa uchi nyumba yake, anakuwa uchi kazi yake, bali anakuwa uchi katika mambo yake yote, yanakuwa hayana sitara. Yataqallabu uryanan walau kana kasiya. Fa khairu khisali almar'i ta'atu rabbih wala khaira fi man kana lillahi asiya. Bora ya mwanadamu na kiumbe jini aliyeumbwa na Allah subhanahu wa ta'ala ni pale atakapokuwa tayari kujivalisha vazi la uchamungu akamtii Allah subhanahu wa ta'ala kwa kufanya maamrisho na kuacha makatazo. Wala khaira fi man kana lillahi asiya, hakuna kheri yoyote kwa mtu ambaye atakuwa ni mwenye kumwasi Allah subhanahu wa ta'ala. Watukufu wa Islam, tukiwa tuko ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, mwezi ambao ndiyo mwezi bora na mwezi mtakatifu kuliko miezi yote, mwezi wa Ramadhani, mwezi ambao Allah subhanahu wa ta'ala ameuchagua na kuufadhilisha, akaupa vitu ambavyo havipatikani katika miezi mengine yoyote. Mwezi mtukufu wa Ramadhani, mwezi ambao Allah subhanahu wa ta'ala ameuleta ni zawadi tosha kwa umma wa Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasahbihi wasallam. Mwezi wa Ramadhani, mwezi ambao Allah subhanahu wa ta'ala amejaza ofa zake, ofa ambazo mwanadamu kiumbe Muislamu ambaye anajitambua kama atazitafuta kweli kweli, atatoka katika mwezi mtukufu wa Ramadhan akiwa amejikurubisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala, amejipatia tiketi ya kuingia peponi, na yeye amesamehewa na kuwekwa mbali na moto wa Allah subhanahu wa ta'ala. Mwezi huu wa Ramadhani ndiyo mwezi ambao tumeishi nao kwa masiku kadhaa. Leo hii ni khutba ya mwisho ya Ijumaa ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani wa mwaka huu wa 1445 Hijria. Nilisimama katika membari hii ya Masjidu Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallama. Ilikuwa ni Ijumaa inayokuja mwezi mtukufu wa Ramadhani. Nikazungumzia makosa ya wafungaji, tukitahadharishana mwezi unakuja. Leo ninasimama tena, jamani, mwezi unaondoka. Ni masiku machache kama alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala, ayyaman ma'dudat. Pengine kama uliniona katika membari hii uweze ukasema ni juzi tu mimi nimesimama hapa, lakini nilisimama mwezi mtukufu wa Ramadhani ulikuwa bado haujafika, na leo ninasimama mwezi mtukufu wa Ramadhani unaondoka. Watukufu wa Islam, Allah subhanahu wa ta'ala amesema ayyaman ma'dudat, mwezi mtukufu wa Ramadhani ni masiku machache, machache sana. Usiyalinganishe masiku ya Ramadhani na masiku mengineyo. Masiku ya Ramadhani ni machache, na hakuna anayejua hili isipokuwa yule anayejua utukufu wa mwezi mtukufu wa Ramadhani. Anayejua utukufu wa mwezi mtukufu wa Ramadhani ndiye anayejua kwamba mwezi mtukufu wa Ramadhani licha ya kwamba ni masiku 29, masiku 30, ni masiku machache, kwa sababu ndivyo kilivyokuwa kizuri. Kizuri hata upeweje unakiona ni kichache, lakini kibaya hata kiwe kidogo gani unakiona ni kingi. Mwezi mtukufu wa Ramadhani ni masiku machache. Watukufu wa Islam, tuko katika mwezi wa Ramadhani na tukiwa tunauaga. Misikiti baadhi yake imetawaliwa na uradi unaosema muwadda'u muwadda'u ya Ramadhan, muwadda'u muwadda'u ya Ramadhan, maagano maagano, tunaagana tunaagana, ewe Ramadhani tunaagana, muwadda muwadda ya Ramadhani, kwa heri kwa heri, tunaagana tunaagana, ewe Ramadhani. Hawa watu wanaoimba maneno haya na kuyasema, je, wanajua kwamba ni kitu gani wanachokiaga?
Hawa wanaosema tunakuaga, je, wanajua wanaaga nini? Wanaaga yale makumi ya maghfira, wanaaga yale makumi ya rahma, wanaaga yale makumi ya itkum minan nar, wanaaga makumi yaliyokuwa bora katika dunia hii kuliko makumi mengine. Watukufu Islam, si jambo jepesi kwa wacha Mungu, yalikuwa yakifika masiku haya wanabubujikwa na machozi. Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam, hadithi anatusimulia mama yetu Aisha radhiyallahu anha, hadithi ameipokea al-Imamu al-Bukhari katika Sahihu Muslim, katika Sahihu al-Bukhari kwa namba 2024. Mama yetu Aisha radhiallahu anha anasema mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam, kana idha dakhala al-ashru, ilikuwa zinapofika siku hizi za mwisho, kumi la mwisho la mwezi mtukufu wa Ramadhani, mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam kana yashuddu miizarahu, alikuwa mtume sallallahu alayhi wasallam anakaza msuli wake, kwa sababu mgeni anaondoka, masiku yaliyokuwa bora zaidi ndiyo tumeyaingia. Kama ulibahatika kuswali katika msikiti huu Ijumaa wakati Ramadhani inakuja, au Ijumaa ya mwanzo katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, ivute picha kisha uangalie msikiti siku ya leo ulivyo. Wako wapi wale walioujaza msikiti katika Ramadhani masiku ya mwanzo, muda kama huu msikiti umejaa? Wako wapi? Wako wapi wale waliokuwa na shauku ya kumwelekea Mola wao? Wote wamebakia vijiweni sasa hivi, wote wamebakia majumbani, wote wako makazini wakiitafuta sikukuu, wakiona kwamba Ramadhani imekwisha. Lakini mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam alikuwa akiingia masiku haya yashuddu miizarahu, anakaza msuli wake kwamba anaingia katika mapambano sasa, kwa sababu hili kumi la mwisho ndio kumi bora kuliko makumi mawili tuliyotoka. Alikuwa anafunga msuli wake vizuri, anajikaza katika ibada, anafanya ibada zaidi ya zile alizokuwa anazifanya katika makumi mawili yaliyopita. Yashuddu mizarahu. Kisha mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam alikuwa vile vile ahya lailahu, ahya lailahu, alikuwa mtume sallallahu alayhi wasallama miusiku yake anaihuisha, anaipa uhai miusiku ya kumi hili la mwisho, kwa maana alikuwa miusiku anaifanya michana kwake yeye. Alikuwa mtume sallallahu alaihi wasallam usiku halali katika miusiku hii, katika kumi hili la mwisho usiku halali. Alikuwa anatafuta nini mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Waqad ghafara Allahu lahu ma taqaddama min dhanbihi wama ta'akhkhar. Ya Rasul Allah, unatafuta nini wakati wewe tayari umeshapewa tiketi ya kuingia janna? Wewe ndiyo wa mwanzo kuingia peponi, hata ingia mtu mwingine kabla hujaingia wewe Rasulullah. Unatafuta nini mpaka unasimama usiku katika kumi la mwisho la mwezi mtukufu wa Ramadhan, hulali? Alikuwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasimama mpaka miguu inavimba. Anatafuta nini huyu kiumbe wa Allah mtakatifu kuliko viumbe vyote? Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam aliulizwa na mama yetu Aisha radhiallahu anha, ya Rasulullah, miguu inakuvimba hivi? Asubuhi anamkuta miguu imevimba. Ya Rasulullah, mbona unavimba hivi? Unasimama mpaka miguu inakuvimba. Kumbuka wewe tayari umeshaandikiwa kwamba ni mtu wa peponi, mbona unafanya hivi? Basi taratibu. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasahbihi wasallama akamwambia, ya Aisha tu, ewe Aisha, afalan akuna abdan shakura, hivi mimi nisiwe mja mwenye shukurani, nisiwe ninamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa kutenda ibada mbalimbali, kwa manzila aliyonipa, daraja alilonipa na kunifadhilisha na kutangaza msamaha wake kwangu na kunipa ofa mbalimbali. Mimi Muhammad nisiwe basi namshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa kufanya ibada mbalimbali. Huyu ndiye Muhammadur Rasulullah, anasimama miguu inamvimba. Mimi na wewe wallahi, inawezekana hatujawahi kusimama katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani hata siku moja. Inawezekana pengine umejitahidi, basi unaswali tu swala za fardhi, umeswali Aisha, umeswali alfajiri. Hapa katikati maeneo ambayo mtume alikuwa anayahuisha, wewe ulikuwa uko wapi?
Mimi na wewe tunamwasi Allah subhanahu wa ta'ala kwa madhambi makubwa na madogo mpaka ndani ya Ramadhani. Tuko wapi? Mbona tunalala? Ahya lailahu, Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anahuisha usiku yake. Kumi analihuisha ili anawakimbia wake zake, anahamia msikitini Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa kujikurubisha na Allah subhanahu wa ta'ala, ya'takif, anafanya itikafu maalum akitafuta fadhila za Allah subhanahu wa ta'ala. Mimi na wewe ambao hatujijui pangu pakavu tia mchuzi, wallahi tumejisahau kiasi ya kwamba tunaliacha kumi hili linapita. Tumejilazimisha katika vitanda vyetu, tumelazimiana na wake zetu, tumelazimiana na mabanda ya mipira mpaka usiku, tumelazimiana na michezo na silsilat, season zinazoonyeshwa katika ma TV. Tunajisahau kwamba tuko katika masiku matakatifu kuliko masiku yote, masiku ambayo laiti kama tunayatumia vizuri, ila mizigo tuliyokuwa nayo ya madhambi tunaiangusha. Yale tuliyoyafanya katika maasi makubwa Allah anatusamehe. Lakini yuko wapi ambaye anakuja kwa Allah anamwambia Allah nisamehe? Watu wote wamekimbia misikiti, wamelala katika majumba yao. Watukufu wa Islamu, Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mama yetu Aisha anasema wa aiqadha ahla, sio yeye tu bali alikuwa anaamsha familia yake. Aisha, amka uswali. Anakwenda mpaka kwa Fatima, Fatima amka usali, fa inni la ughni anki min Allahi shay'a. Aisha, Fatima mwanangu kipenzi, amka usali, mimi sitakusaidia chochote mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Pindana mwenyewe, juhudi fanya mwenyewe, mimi sitakwenda kukusaidia chochote mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Anamwambia mwanaye Fatima. Mimi na wewe sisi wenyewe hatufanyi, hatuamshi familia zetu, hatuwahimizi watoto wetu, tunabakia kama tulivyokuwa, bali tumerudi nyuma. Hata zile siku za mwanzo za Ramadhani tulijitahidi kama siku hizi. Huu ni msiba mzito katika swafu za Waislamu. Huu ni msiba mzito katika watu wanaodai wanampenda mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Lau kunta, laiti wewe ungekuwa unaoyadai ya kumpenda mtume sallallahu alaihi wasallam sadiqan, ungekuwa ni mkweli, la ata'atahu, ungemtii mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, ungemfanya mtume Muhammadin qudwa kwako. Laqad kanat lakum uswatun hasana, kad kanat lakum uswatun hasana, hakika ingekuwa kwetu sisi ni kiigizo chema, kiigizo cha mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, kama anavyosema Allah subhanahu wa ta'ala, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanatun liman kana yarju Allaha wal yawmal akhir wa dhakara Allaha kathira. Watukufu wa Islam, hii ndio hali ya mtume wetu Muhammad katika masiku haya. Pima nafsi yako, hasib nafsak, zin a'malak, pima matendo yako. Hebu jiangalie ni kitu gani umekifanya ni special ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani ambacho ulikuwa hukifanyi katika masiku ya kawaida, umekifanya ni special na umekitenda ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ni kipi? Hujaishi kama kawaida, kama ni kuswali, si ulikuwa unaswali? Ndio vile vile mipirani umeenda kama kawaida, huna ulichokiacha ukasema huu ni mwezi mtukufu wa Ramadhani, piga ua kitu fulani kwanza na kipumzisha. Huu ni mwezi mtukufu wa Ramadhani, piga ua, najilazimisha na kitu fulani katika matendo ya kheri, najilazimisha mimi siachi mpaka mwezi mtukufu wa Ramadhani umalizike. Ni kitu gani? Wallahi, kama utajifanyia tathmini ndio utajijua wewe nafasi yako ni ipi. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, ya ayyuhalladhina amanu taqullaha waltanzur nafsun ma qaddamat lighadin, enyi waja, enyi waumini, ittaqullah, mcheni Allah subhanahu wa ta'ala, waltanzur nafsun ma qaddamat lighadin, na kila mtu ajifanyie tathmini ni nini ametanguliza kwa ajili ya kesho yake. Hebu jifanyie tathmini ndio utaona. Hatujifanyii tathmini katika mambo yetu sisi, mambo ya dunia ndio tunakaa na kupanga mikakati na kujifanyia tathmini. Jifanyie tathmini katika ibada, ni kipi umekiongeza ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani? Ni kipi? Ukiangalia hivyo ndio utajua kama ni swala za faradhi umekosa jamaa kama kawaida tu, ulikuwa unakuja unaswali kama kawaida, unakuja watu wameswali na unalichukulia ni jambo la kawaida tu. Ni sunna, huna sunna uliyoidumisha katika sala ya kablia au baadia, ulikuwa huna. Yani hakuna chochote ulichokizidisha.
Hapa ndio utajua wewe ni mtu wa wapi. Watukufu wa Islam, tumwige mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasahbihi wasallam, tutakuwa ni katika tuliofaulu. Allah subhanahu wa ta'ala anawasifia wema, anasema tatajafa junubuhum anil madaji' yad'una rabbahum khawfan wa tamaa wa mimma razaqnahum yunfiqun. Suratu Sajda aya 16. Allah subhanahu wa ta'ala anasemaje? Tatajafa junubuhum anil madaji', watu wema wanaviepuka vitanda vyao. Tatajafa junubuhum, zinaepuka mbavu zao, anil madaji, kutoka katika vitanda vyao, wanaviacha vitanda vyao, wanakwenda yad'una rabbahum, wanakwenda kusimama wakimuomba Mola wao, khaufan wa tamaa, wakiwa wanamuogopa huku wakiwa wanatumai kupata maghfira, kupata msamaha, lakini vile vile kuipata janna ya Allah subhanahu wa ta'ala. Khaufan, wakiogopa adhabu zake, wa tamaa, na wakiwa wanatumai yale ambayo wanataraji kuyapata kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wa mimma razaknahum yunfiqun, na kile tulichowapa huwa wanatoa kwa ajili ya kutafuta radhi zetu. Huyu ni Allah ndio anavyosema katika suratu Dhariyat. Allah anawasifu atakaowaingiza peponi walikuwaje duniani. Allah subhanahu wa ta'ala katika aya ya 15 mpaka 19 Allah anatoa sifa zao na kuendelea pia. Allah subhanahu wa ta'ala anataja sifa zao. Muda wetu hautoshi, lakini Allah subhanahu wa ta'ala anasema innal muttaqina inda rabbihim innal muttaqina fi jannatin wa uyun, hakika ya watu wema watakuwa katika pepo, hakika ya wacha Mungu fi jannatin wa uyun, watakuwa katika pepo pamoja na mito. Mto wa asali unapita, kila mtu atakayeingia peponi atakuwa na mito yake minne. Mto wa asali unapita katika eneo lako, mto wa maziwa unapita katika eneo lako, mto wa maji safi unapita katika eneo lako, mto wa pombe maalumu iliyoandaliwa unapita katika eneo lako. Wewe unachagua tu muda huu ninywe maziwa, ninywe asali, ninywe maji ya kunywa yaliyokuwa safi, ama ninywe pombe ambayo la yusaddau anha wala yunzifun, pombe ambayo haimtoi mtu akili wala haimfanyi atoke toke azungumze maneno machafu machafu. Ni kinywaji maalum kimeandaliwa. Anasema innal muttaqina fi jannatin wa uyun akhidhina ma atahum rabbuhum, wakijipatia walioandaliwa na Mola wao. Kisha Allah subhanahu wa ta'ala anasema kanu qabla dhalika muhsinun, innahum kanu qabla dhalika muhsinun, hakika ya hawa walikuwa kabla hapo duniani hawajafika hapa akhira, huko duniani walikuwa muhsinun, walikuwa wanafanya mazuri, ndio leo wanajipatia neema hizi. Mimi na wewe je, twazifanya? Tumuulize Allah walikuwa wanafanyaje? Allah subhanahu wa ta'ala anasema katika aya zinazofuata, Allah anatupenda. Hawa walioingia peponi Allah wanajipatia neema, walikuwa duniani wanasema, unasema walikuwa wema, walikuwa wanafanyaje? Aya inayofuata Allah subhanahu wa ta'ala anasema kanu qalilan min al-layli ma yahjaun, walikuwa ni muda mdogo katika usiku wanalala, walikuwa ni muda mdogo katika usiku wanalala. Wa bil ashari hum yastaghfirun, na muda ule usiku wa manane wao wananyanyuka wanamuomba msamaha Allah subhanahu wa ta'ala. Hizi ndio sifa zao, na leo wameipata janna. Duniani walikuwa hivyo, mimi na wewe ndio tulivyo, au tunatosheka tu kumwambia Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna? Tena mwingine anaisoma anaiharibu mpaka maana yanaharibika. Allahumma innaka afu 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 afuwun, ndio jina la Allah, afuwun. Asema afu tuhibbul afwa. Mtu anabadilisha, anaitia, anatia makurumbwezo kurumbwezo mpaka anaibadilisha maana, eti anaomba msamaha kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Watukufu wa Islamu, hawa ndio walivyokuwa. Innahum kanu qabla dhalika muhsinin kanu qalilan min al-layli ma yahjaun wa bil ashari hum yastaghfirun wa fi amwalihim haqqun lisaili wal mahrum, na katika mali tuliyowapa walikuwa wameweka haki maalum kwa ajili ya wale ambao wanaomba na wasioomba, wanawapatia. Hii ndio hali ya wale walioipata janna. Allah subhanahu wa ta'ala anasema huko ndivyo walivyokuwa huko duniani.
Watukufu Waislamu, tujilazimisheni kujipamba na hizi sifa, hasa katika kumi hili ambalo ndiyo linatuaga. Tumebakisha siku chache ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, na haya masiku ndiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa halali kwa kuitafuta Lailatul Qadr, usiku wenye cheo, usiku ambao ukibahatika kuupata usiku huu, basi wewe utakuwa ni sawasawa na uliyefanya ibada. Ukabahatika kuufanyia ibada usiku huo, basi ni sawa na uliyefanya ibada zaidi ya miezi 83 kwenda mbele, miaka 83 kwenda mbele, zaidi ya miezi 1000, zaidi ya miaka 83 kwenda mbele. Huu siku huu mmoja. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema atakayenyimwa kheri za usiku huu faqad hurima, huyo ndiye ambaye ametoka patupu, huyo amenyimwa kheri. Yani ukiukosa usiku huu ukakosa kheri zake, wewe ndio umekosa. Tujilazimishe kutafuta, huenda ukawa umebakia katika hizi siku, huenda ukawa unapatikana kazi katika hizi siku. Basi hizi siku zilizobakisha tulizozibakisha, hebu zihuishe. Huenda ukawa uko katika 27, uko katika 29. Fanya hivyo kutafuta radhi za Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu usiku wa 21 umeshatupita, usiku wa 23 umeshatupita, usiku wa 25 umeshafanyaje? Umeshatupita. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafani wa iyyakum bil ayati wa dhikril hakim. Aqulu ma tasma'un. Alhamdulillahi rabbil alamin wa bihi nasta'inu ala umuri ad-din wad dunya, thumma as-salatu was-salamu ala ashrafil anbiya'i wa imamil mursalin nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wat-tabi'ina lahum bi ihsanin ila yaumiddin. Amma ba'd. Watukufu Waislamu, hivi ndivyo alivyokuwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tunakabiliwa na sikukuu iko mbele yetu. Tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atufikishe. Moja katika masiku matakatifu ni siku ya sikukuu. Siku ya sikukuu na iko mbele yetu. Tunafanya maandalizi, na ndivyo anavyotakiwa Muislamu afanye. Siku ya sikukuu ya Eidul Fitri, ya Eidul Hajj, awe ni tofauti kabisa kabisa na masiku mengineyo. Awe tofauti kimavazi kama amejaliwa, awe tofauti katika kula kama amejaliwa, kula vizuri siku ile, vaa vizuri. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa na joho lake maalum analivaa siku ya Eid, anapendeza kweli kweli kuliko masiku mengineyo. Hivi ndivyo anavyotakiwa kuwa Muislamu. Tunahusiana na jambo ambalo wengi tumelisahau, zakatul fitri, kutoa zakatul fitri. Zakatul fitri ni chakula kinachopendwa katika mji wako unaoishi, kile chakula ambacho watu wanakitumia katika siku ya furaha kama siku ya Idi, ambacho watu wanakitumia. Ukatoa kilo 2.5, baadhi ya wanachuoni wanasema kilo 2.25, ukatoa kwa ajili ya nafsi yako, ukamtolea mke wako, watoto wako, kila mmoja ukamtolea, na yoyote ambaye uko naye pale anakutegemea ukamtolea kilo 2.5 au kilo 2.25 ukajitolea wewe. Sisi katika maeneo yetu ni mchele, ukatafuta mchele wako mzuri, sio mchele ambao hata hauna ladha, hata siku za kawaida mtu hali. Mchele wako mzuri kwa ajili ya siku ya furaha, siku ya Eid, ukatoa kilo 2.5 ama kilo 2.25, ukajitolea nafsi yako. Kama huna, tosheka na wewe ulivyotoa. Kama unayo ziada, ukamtolea na mke wako, ukamtolea mtoto wako, ukamtolea kama mama yako uko naye pale, ukamtolea na mama yako na watu wengineo. Hii ni faradhi aliifaradhisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Fahamu Muislam, si jambo la hiari. Hii ni faradhi kwa kila mtu ambaye atakuwa ana ziada ya chakula chake cha mchana wa Idi na usiku wake. Usiku wa Idi na mchana wa Idi, una chakula katika usiku na mchana, yani masaa 24 ya Idi, kilichozidi wewe unatakiwa utoe zakatul fitri. Kama una ziada ya hapo, wewe ni wajibu kutoa zakatul fitri. Katika hadithi Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam anatusimulia Ibn Abbas Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhuma anasema faradha Rasulullah sallallahu alayhi wasallam zakata alfitri. Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam alifaradhisha zakatul fitri, alifaradhisha kwa umma wake, tuhratan lisaimi. Zakatul fitri kazi yake inamtaharisha aliyefunga minal laghawi warrafathi, kutokana na matendo machafu aliyoyafanya katika mwezi wa Ramadhani na maneno machafu aliyoyasema katika mwezi wa Ramadhani. Sisi kama kawaida yetu ni wakoseaji hata ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Mtu amefunga, aliwahi kutoa maneno machafu, akafanya matendo machafu. Suluhisho ni kutoa zakatul fitri. Mtume anasema inasafisha, inamsafisha aliyefunga, inamsafisha kutokana na vitendo vichafu alivyovifanya na maneno machafu aliyoongea. Lakini Mtume anasema faida nyingine, tu'mata lilmasakin, ni chakula kwa ajili ya maskini, watu ambao hawana uwezo. Siku ile, siku ya furaha, wanaweza wakakaa bila ya kula. Wengine watakula ugali siku ile, si kwamba wanapenda kwamba amechagua mimi ndio chakula changu ninachokipenda. Hapana, hana uwezo. Halafu wana watoto wanasikia nyumba zinanukia, huku watu wanakarangiza, huku watu wanafanya hivi, wao wameweka ugali au mihogo, hata samaki haina. Siku ya Idi wamo wanatuzunguruka, wamo humu. Mtume sallallahu alaihi wasallam akafaradhisha zakatul fitri. Dini ya Kiislamu Allah akaweka zakatul fitri ili Waislamu waungane, basi katika siku ile watu wote wawe katika furaha. Wewe ukipika huku mchele ukiupika umkute na mwenzio naye kapika, kapewa na Muislamu mwenzie. Tuhratan lisaimi min al-laghwi warrafath wa tu'matan lilmasakin. Watukufu Waislamu, muda wake wa kuitoa zakatul fitri, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema faman addaha qabla salati fahiya zakatun maqbulatun, yoyote atakaitoa kabla ya swala ya Eid, basi hiyo ndio zaka yenyewe, zakatul fitri inayotakiwa uitoe kabla ya Eid. Ukisikia tu mwezi umetoka, unatoa usiku mzima ule, unatoa zakatul fitri kabla ya watu hawajamaliza kuswali, iwe umeshamaliza kutoa zakatul fitri. Waman adaha, na yoyote atakaitoa zakatul fitri baada salati, akaitoa baada ya sala, fahiya sadaqatun min as-sadaqat, atahesabiwa ametoa sadaka kama sadaka nyingine, lakini haihesabiki tena ni zakatu alfitri. Wanachuoni wakasema inafaa pia kuitanguliza kabla ya siku moja ama siku mbili, yani ile 29 tu ukaanza kutoa kabla, ili kutanguliza usije ukabanwa ule usiku wa Idi ukashindwa, ukaja ukajikuta asubuhi umeamka unataka kwenda kuswali Idi ukasuluhishwa, ukajikuta hukutoa zakatul fitri. Watu wamemaliza kuswali hujatoa. Hili ni jambo la lazima tunalipuuzia Waislamu. Saumu zetu tuzisafisheni, tuwasaidieni wengine. Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallama akatusisitiza katika hili. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala akasema katika suratul A'la, qad aflaha man tazakka, amefaulu mtu atakayetoa zaka. Wanachuoni wakasema zakatul fitri. Wa dhakara isma rabbih, kisha akamtaja Mola wake siku ya Idi. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah, Allahu akbar. Akawa anamtaja Mola wake. Wa dhakara isma rabbih fasalla, kisha akaenda akaswali swala ya Idi. Huyo amefaulu aliyefanya haya mambo matatu. Ametoa zakatul fitri, akamtaja Mola wake, akaleta takbira kwa wingi, kisha akaswali. Huyo amefaulu. Watukufu wa Islam, tunao uwezo wa kutoa, tutoeni zakatul fitri. Ayuhal aba, enyi mababa, enyi mababa na enyi kina mama mnaofikiwa na ujumbe huu, mwisho na wahusia kujitahadhari. Siku ya Idi ni siku tukufu, siku ya furaha, lakini kuna wengi wazazi wamewakosa watoto wao katika siku ya Idi kwa kupatwa na ajali. Wengine wako nao watoto wao, lakini waliharibiwa siku ya Idi. Binti waliyekuwa wanamlinda siku zote, unamlinda binti, akenda akakutana na vijana siku ya Idi akaharibiwa. Binti uliyekuwa kila siku unamweka katika mipaka ya kisheria, akavalishwa vijinguo ambavyo havina maana, akatembezwa mji mzima, akazunguruka, akawaonyesha watu maungo yao. Siku ya Idi ndiyo siku ambayo vijana wenu wa kiume wale wadogo wadogo na wakubwa huwa wanakwenda madisko.
Kama hamlitambui, litambueni hilo. Bali ndio siku ambayo watoto wanajifundisha kunywa bia, watoto wanakunywa vilevi, watoto wanajifundisha kucheza miziki, watoto wanacheza haya na yale katika kumwasi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Aba, wazazi, tutambue hii ni dhima mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tuelewe siku ya Idi ni muhimu, lakini si kama vile tunavyoiachia. Toka na watoto wako, nenda kawazungurushe, katembee nao, warudishe nyumbani wakiwa salama. Kama haiwezekani hivyo, basi waeke na watu ambao unawaamini ndio watoke nao, lakini usiwaachie tu eti kwa sababu ni siku ya Idi, yule binti yako pamoja na wadogodogo unawaambia nendeni mkatembee. Huyu mtoto wako, binti yako hatarudi salama nyumbani, akirudi washamchafua vijana. Kama huamini, zunguruka, zunguruka siku ya Idi, zunguruka mitaani huko, zunguruka wakute watoto walivyoshikwa kwa kununuliwa tu askrimu, kwa kununuliwa tu kwa kupewa buku buku mbili. Siku ya Idi inakuwa ni siku ambayo wazazi wanawaacha mabinti zao, wengi wanaharibiwa. Watoto wa vijana hawa walikuwa saa 2 saa 3 mtu yuko ndani, siku ya Idi anaachiwa mpaka saa 6 saa ngapi yuko nje huko. Mtu anasema ni siku ya Idi tutafanyaje watoto? Na wahusieni, tuweni wakali kwa watoto wetu. Hii ni dhima tunaibeba na tutakwenda kuulizwa mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ujumbe huu umemfikia kila aliyefikiwa na ujumbe huu, na ninamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala na kumshuhudisha, Allahumma shahad, ewe Allah shuhudia, nimewaambia waja wako kwamba siku ya Idi ni siku ya kuwa makini na familia zetu, kwani ndiyo ambayo wajanja vijana wanatumia katika kuharibu familia zetu. Allahumma ighfir lilmu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat الأحياء منهم والأموات. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله العظيم يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم واسألوه من فضله يعطيكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون. فاقم الصلاة.